Yes, Mr. Money TV, we back again hapa Cleveland, Ohio, na leo nipo na mtu wangu wa nguvu sana. Nani hapa mzee?
Ye, mimi naitwaga Eri ama Heritier.
Ya, tumekusanyana hapa ni wako Basco Zidon kwenye mic za Mr. Money TV, na leo tunakuja kutangaza mtanange wa leo ambao unakwenda kati ya AKRON Revolution na New Talent yenyewe kutoka hapa Cleveland, ambao ni wenyeji wa mchezo huu ambao utapigwa hapa Cleveland penyewe. Inakuwaje mzee Mr. Eri?
Yani safi kabisa.
Unaongeaje kuhusu game ya leo?
Mechi ya leo naona wote wamejipanga na wote wako serious.
Yes, na kwako wewe kwa upande wa New Talent unaongeaje kuhusu New Talent yenyewe?
New Talent wako sawa, naona kabisa wamejipanga. Kiongozi wao anawaongoza vizuri na hata AKRON Revolution nao wamejipanga kabisa.
Na kosa kubwa ama mabaya huwa yanatokea wapi kwenye mchezo?
Mabaya mengi huwa yanatokea kwa hawa watu wa nyuma, mabeki. Ya mabeki huwa wanaachia sana baataka bapite. Yaani bapite tena kwa urahisi sana, hivyo sio vizuri. Sio vizuri kabisa, natakiwa wawe serious.
Na wewe analeta nini zaidi sana?
Naona mechi inataka kuanza. Ya, naona mechi inataka kuanza. Kwa hiyo tuwe tayari, tuwe mkao wa kula kwa ajili ya kuona mechi yetu, mechi ya New Talent na AKRON Revolution Boys. Tukiona kocha wao akiwa anaambia mabenchere wakae tayari, maana itakuwa ni kutoa kuingiza, kutoa kuingiza, maana tunaamini hii ni zoezi, sio mechi kwa ng'ambo mbili zote. Ya wakiwa bado hawajasalimiana, New Talent imeanza kusalimia wenzao, maana wao ndio wenyeji. Ni katika kipindi cha kusalimiana, bado mchezo bado haujaanza. Na AKRON Revolution inawasalimia marefari kwa ajili ya kuanza kuchunuana.
Yes, ndo wapo kwenye mwanzo mzee, na game ya leo itakwenda kupigwa hapa Cleveland penyewe kati ya AKRON Revolution na New Talent. Na kwako wewe mchezo huu wa game ama game ya leo unakwenda kumpa nani? Na kama tunavyoona wachezaji wote ni nguli hapa, kuna pigwa green na black. Kwa hiyo mtanange huu ni mzuri sana kama unavyoona, na sitakuwa mengi wa maneno sana, ngoja tuanze. Kipenga cha refa ndio kitaamua mchezo utakavyoanza. Itakuwaje mzee kwako?
Kwangu mimi itakuwa mchezo mzuri sana na nilikuwa nategemea kuona mchezo kama huu tena kwa mara nyingine, so I'm so happy. So nataka nione magoli mengi. As always I said, mpira mzuri siku zote ni uwanjani. Kwa hiyo tuoneshane mpira mzuri, tusicheze kwa chuki au kwa kumizana, pana ile mpira tu mzuri na usikuwe na fujo yote. So yeah, that's all I can say. So good luck for about team.
Yes, tumeongea mengi kuhusu mtanange huu, mazoezi yamefanyika kama makali, mazoezi makali yamefanyika. Timu zote mbili zimefanya mazoezi makali sana, na leo yeah, we are because we wanna watch this game. Na itakuwa game ambayo ni tough sana, maana una timu zote nzuri zipo hapa kama AKRON Revolution inavyochapa pale. Na kama sio wenye kosea hivi wamepiga game kama tano, wamefunga kama nne hivi, wamekosa moja. Na New Talent hivyo hivyo imekuwa na ubora zaidi sana kwenye mitanange kama hii ya leo. Na acha tucheki game itakuwaje. Yo bo.
Ya bado mpira hujaanza,
Banata anza hii banata sante.
wanasemaga bado hawajasantri.
Yes.
Na refa akiseti masaa akimuuliza goalkeeper, mpira umeanza. New Talent wakianzisha mpira, akigawa pass, anampa namba 12, 14. Namba 10 amechukua mpira, wameuchukua New Talent. New Talent wana mpira, New Talent na mpira, New Talent bado wana mpira. AKRON Revolution wametoa nje, mpira unaenda kwa upande wa mpira unaenda kwa upande wa AKRON Revolution, wakirusha ani, mpira ukiwa mbele, amegonga kichwa, amegonga kichwa pale, wakipandisha mkono ya kuonesha kwamba ni mazambi, lakini refa hajapiga firimbi. Mpira umechezwa namba 11 wa Revolution, Mpira umechezwa na namba 13 wa Revolution.
Aobe. Instagram
Mpira unapelekwa upande wa Akron Revolution ikiwa ni Ani.
bagala system. Followers. Followers.
Ilikuwa ni Ani lakini tena haijawekwa Ani, imewekwa ni Mazambi. Wakipiga mpira
To boost yako.
wanatoa namba 10 akiwa na mpira anampa namba 3, namba 3 akimpa namba 11, namba 13,
Yaani mdani mai.
11 ambaye anaitwa Mbelo.
Amecho no ile. Amane. Kwa YouTube, kwa YouTube.
Mpira ukirushwa kwa upande wa New Talent.
Watu ni YouTube to fungule msingi mwayo
Mafuta.
New Talent wakiwa na mpira
kwanza YouTube nyingi live ule.
akiupiga mbele, amecheza Mazambi, refa haja ugusa hata kidogo.
Ai na lale.
Mpira kwa upande wa Akron Revolution ikipigwa pasi ambayo imeenda vibaya, kipa ameenda kudaka mpira huku mashabiki wakishangilia. Mpira kwa upande kwa Akron Revolution umetoka, ni Ani ambayo utakwenda kurusha upande wa Akron Revolution.
Maji, niletee maji nikunywe.
Mpira kwa upande wa New Talent.
Baraka, maji.
New Talent imeshika mpira, wakienda na mpira umetoka, imekuwa ni Ani. Naona bado mpira upo 0-0, ndo kwanza tumeanza. Mpira bado hujafika hata katikati, bado upo mbichi. Mpira upo upande wa New Talent, wakienda upande wa New Talent. Oh, mpira umerudia kwa Akron Revolution. Mpira umerudi mbele tena kwa New Talent. Akron Revolution wakikuwa na mpira umerudi kwa New Talent wakiwa na mpira. Tayari imetoka, imekuwa Ani. Imekuwa mpira wa kurusha dhidi ya Akron Revolution kutupa kwa New Talent. Bado mpira hujatoka, ndio umekuwa
Baraka.
New Talent wakiwa na mpira,
Tigisia udogo hapo.
ameupiga mbele.
21 21.
Mpira upo upande kwa kipa, ameudaka mpira ambao ilikuwa ni atake mbaya sana.
Maji
Ilikuwa ni atake mbaya sana upande wa Revolution. Mpira upo upande wa Akron Revolution. Bado mpira upo upande wa Akron Revolution, wakiutoa mpira upo upande wa Akron Revolution huku akiwa mpira huu ni kipande cha kona. Tumefika muda wa kona. Kona dhidi ya New Talent kutupa kwa Akron Revolution.
Ndama ya yes.
Inalonge. Shika hata bajwe.
Jibe. Namba no.
Nitangazeni.
Una
Oh.
Yes, Mike mrudi kwa Basco Dola kwenye Mr Money TV. Na mpira umekuwa wa kutupwa ama imekuwa goal kick.
Wanapiga pale wachezaji wa Revolution. Anakwenda mbele namba 10. Shika.
Ndio rekodi kazini.
Shika hata Bunda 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 bunda.
Chana murikodi. Rekodi unabi. Murikodi nyingine. Omo changa mpira. Ni aje tena isho boy homeboy Big Fans da Garama, so tutakuwa naangalia mtalangi wetu wa New Talent versus Akron Revolution. Ni aje bwana Basco Zendandala?
Inakuwaje mzee?
Kawaida tu, unaongeleaje kuhusu mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kama unavyoona mashambulizi makali yanakwenda kwa upande wa Revolution kama unavyoona mwenyewe, na as you can see hakuna mashambulizi makali zaidi sana, lakini umepigwa shuti kama tatu on target na moja imekwenda nje. Kwa Mpira upo salama na tunaenda kuona kama dakika ya 6 hivi, sio mbaya zaidi.
Na ukiangalia kwenye upande wa Revolution au upande wa New Talent, nani anamzidi mwenzake sana mpira? Nani ana control sana ball?
Kwenye if you can talk about control, tunaangalia upande wa Revolution wanapelekwa sana kwa kasi. Kwa hiyo mashambulizi makali yanakwenda kwa upande wa Revolution kama nilivyoongea zamani, na upande wa New Talent sijaona hata kombora moja. Moja tutangaze game, tutakwenda kwenye mahojiano baadaye.
Ndio ukiangalia mchezo wetu wa leo wa New Talent versus Akron Revolution ni mpira mzuri sana na tegemea kuona magoli mazuri kwenye Mr. Money TV. So we are here again. So mpira uko kwenye upande wa New Talent. New Talent wanajaribu kuangalia goli kwa wapi, lakini goal kick kaushika. Na anajaribu kupass pale namba 24. Namba 24 ameharibu, lakini anakuambia mimi ndio okay, anajaribu kuchukua, lakini namba 24 amesema kwamba ni mpira wa kutupwa kwa mkono. So na mpira unakwenda upande wa New Akron Revolution, New Talent wana mpira, New Talent wana mpira. Namba 17 ule ana mpira, lakini mabeki wameuchukua. Na kiangalia namba 9 pale wa Akron Revolution anajaribu ana struggle, anachukua mpira lakini mpira so hakumshika kwenye mguu, lakini namba 20 14, namba 11 na mpira, namba 11 na mpira, lakini beki namba 13 anakuambia mimi ndo Thomas Mura. Nani, hakuna mtu akunipita hapa. Tukiangalia mpira ya kipa, kipa amejaribu ku lose control, lakini amesema mimi ndo kipa, nitauchukua mpira, ni wangu, goli ni langu, nalimiliki ile.
Yes, kama tulivyoongea kwenye mtanange huu, game ni kali zaidi sana kwenye upande wa Revolution, wanachukuliwa kwa kasi zaidi, na tutakwenda kuangalia mchezo kati pale unagawa kwa mtu nani pale namba 11 anajaribu kugombana na 22 pale ambaye ni Mori, anajaribu kutengeneza pale namba 10 ambaye ni mtu wa New Talent, anaangalia penalty kata lakini akatawa, anaangalia na yampe pale namba 11 anagawa pale kwa namba 6 ambaye ni mchezaji mkali sana, anajaribu kutupa lakini mpira umekataliwa kwenye miguu ya watu, anajaribu kutupa lakini mpira umekataa.
Namba 6, namba 6 na mpira, lakini amecheza dafu
Kwa hiyo imekuwa makosa pale na amefanyika madhambi kwa kwenye Revolution, anatengeneza pale ambaye namba 3 katikati pale beki anampa nani, beki anajaribu kutengeneza mpira mzuri pale 29 2 goalkeeper. Yes, amekuwa mtu kugawa sana mashuti makali sana.
na goalkeeper ameona mpira kama ule na amesema kwamba siruhusu goli lolote hapa, mimi nimefundwa. Mpira unaelekea kwenye upande wa New Talent, namba 9 na mpira pale, anajaribu kuangalia namba 10 ni Chibu. Anaitwa Chibu, anajaribu kuzimpa pale, lakini anasema mimi ndo na mpira, anajaribu kuangalia ni on target, lakini mpira umenyakuliwa na beki mahiri sana, kaunyakua kama unavyoshika kuku kuichinja vile.
Kwa mbali.
Na tukiangalia mabenchi yao yalikuwa nje, Biako amejitamba sana, Biako akisema mimi mechi nitaicheza, lakini tukiangalia Biako mpaka sasa hivi anazurura zurura tu, hajui anaenda wapi anarudi wapi. So Biako majitambo alikuwa mengi, lakini anaweza wote. Tuangalie New Talent na Akron Revolution, nani ataenda na kitoto cha 1000 leo? Unasemaje bwana Basco?
Yes, kama tulivyoongea zamani, mtanange ni mzuri sana kwenye upande wa timu zote mbili, na acha tuangalie basi game inaendelea na matokeo yatakayotokea ndo hayo basi, ndio itakiwa na iwe hivyo.
Na mpira unakwenda kwenye upande wa New Talent, ni mpira wa kurushwa kwa mkono. Anajaribu kuangalia namba 9 pale. Namba 9 anajaribu kukimbia, lakini namba 6 akaupiga kichwa. Ni mpira tena wa kutupwa kwa mkono wa kwenda New Talent. Na namba 12 anajaribu kulalamika kwamba tafute goli, lakini ndivyo sivyo, nyavu ni ngumu. Namba 9 anajaribu kucheza, lakini bado hakushiba leo. Chibu na mpira, lakini mabeki wamechukua. Namba 16 anajaribu kuamka, mpira umeenda nje. Namba 24 ameshindwa kuzuia, mguu umekuwa mwepesi sana, umekuwa mgumu sana kuchukua mpira. So tuangalie mpira unachezwaje, ni bado ni first half, bado second half. So hapa hapa kwenye Mr. Money TV utapata kila kitu, so usiende mbali. Na kipa anajaribu kucheza pale kwa namba 15, namba 15 na mpira. Namba 24 anaangalia mpenani, lakini anamshika, lakini refa anasema eti kwamba ni faulu. Umemchezea mwenzako faulu, umemshika mshika, umempapasa papasa. Nikiangalia Biako anaha akisema mimi Revolution nikifunga leo nachukua viatu vyangu naweka kwenye kabati na mpira na retire. Tuangalie mpira na upande wa Akron Revolution, lakini wanajaribu kushika, ambaye ni 22K. Mpira unaenda upande wa New Talent, wanao New Talent. New Talent na mpira, New Talent na mpira, anaangalia, anapiga mbele. Kwa balance kwa kichwa pale, ambaye ni beki mahiri sana, beki chachari, kocha anamwamini sana kwa viwango vyake. Na mpira unakwenda kwenye upande wa Akron Revolution, na mashabiki wa New Akron Revolution wanalalamika kwamba eti refa anawaonea, refa anawaonea, lakini mpira uko vizuri tu, mpira ni kasi kasi, mwendo kasi. Tuangalie Ni mpira wa kutupa kwenda Akron Revolution. Mpira nao New Talent. Ni mpira tena wa kutupa kwa mkono. Wanaangalia wampe nani? Namba 12 pale anatupa kwa mkono kwa kasi kubwa sana. Anaangalia namba 10, namba 14 pale, lakini namba 11, namba 12 amechukua tena. Ni mpira wa kutupa kwa mkono. Naona refa anajaribu kuwatania, mpira unakwenda, amemsukuma pale, ni foul kubwa sana. Hauwezi kumchezea mwenzako foul kama lile. Ni kosa kubwa. Na ni mpira wa kupigwa kwa mguu ambao ni free kick. Na anachukua joueur hatari sana, kiungo hatari kwenye mboga za kuivisha. Joueur huyu au kiungo hichi anapiga shuti moja hatari sana. Anaangalia apige free kick, apige ndani ama anaangalia pale kiungo. Huyu ni kiungo hatari sana.
Na hizo ni free kick mbaya sana kwenye timu kama hizi na mchezaji mwenye mguu wa kushoto hivyo wanazitupa kwa kasi zaidi. Na tuangalie kwenye game ambazo zimepita hapo kati zimepigwa za New Talent kama hizi, wamekuwa wachezaji wakali sana kwenye free kick kama hizi, na tunakwenda kuangalia game itakuwaje pale kwenye free kick ya ambaye namba 11 yupo.
Na kipa anajaribu kulalamika pale, anapanga joueur wake kwenye line na mpira unapigwa kwa kasi kubwa, lakini hata kama au goli. Nimemwambia huyu ni joueur hatari sana, kiungo bora. Namba 14 anatembea kwa madoido au anakimbia kwa kuvinjari. Joueur 16, huyu mchezaji 16 wa Revolution, Akron Revolution amecheza vibaya pale, lakini kocha anatakiwa awe makini sana kumwambia joueur wake asicheze foul kama zile, inaweza leta hatari. Mboga inaweza ikaiva asubuhi asubuhi na hataki maharage kuiva asubuhi. Maharage hawezi kuiva na kabla hujaweka maji mara mingi, lakini naona mpira ni mzuri. Tunaangalia hapa mashabiki wanasema too tight, too tight. Mashabiki wanalalamika sana wako na Revolution. Biako anamtafuta sana acheze. Na mpira unakwenda kwenye upande wa New Talent wanao. Anajaribu kushika namba 22 pale, lakini namba 16 ameuchukua. Namba 6 na mpira anampatia namba 11, namba 11, namba 11. Kiatu kimeisha. Kiatu kimeisha, anunue kiatu kwa Amazon. Anaangalia pale jua hatari sana, beki anao. Namba 14 anao. Anajaribu kuangalia, anautuliza kwa kasi. Anautuliza na anautuliza. Anapata namba 14 tena. Anaangalia nani akimbie pale. Anasema kwamba ni offside. Anasema kwamba ni offside. Lazima anajaribu kulalamika pale, lakini refa hajaona. Anasema mpira uendelee tu, hakuna lolote, hakuna madhambi. So offside. Ni na mpira pale unaenda kupigwa kwa mguu, ilikuwa offside. Na lazima nikauona vizuri, clear offside. Here on Mr. Man, everything you get. Unapata kila kitu kwa Mr. Man. Na mpira unapigwa kwa upande wa New Talent, namba 10, namba 2 pale ameutupa nje. Mpira unakwenda kwenye upande wa New Talent, ni mpira wa kutupa kwa mkono. Beki mahiri sana pale anakwenda kutupa kwa kasi. Anajaribu kuangalia anampatia nani, anampatia namba 10 lakini mpira haujamfikia. Namba 22 ana mpira, namba 22 anajaribu kukimbia. Namba 22 anampatia pale lakini captain amesema kwamba mimi ndo captain wa mchezo. Mimi ndo naongoza team au mimi ndo naongoza team leader. Na hakuna kuchukua mpira. Naona New Talent anajaribu kuangalia lakini kamchezea foul, refa kauona. Kamgonga mgonga pale kwenye miguunini. Kamgonga miguunini lakini refa amesema kwamba ni foul na anajaribu kumpatia mpira pale anautenga. Anajaribu kuangalia nani ataupiga pale, anajaribu kucheza na mpira kwa maido maido, madoido. Na namba 25 anatoa nje kwamba mpira haufai. Badilisheni mpira. Mipira hii ya Revolution imechoka sana. Anajaribu kuambia pale mipira yenu imechoka sana, tamausha mipira, mipira yao choka. Wanajaribu kwa kejeli timu pinzani ambayo ni Akron Revolution. Wanajaribu kuambia nyinyi hamjiwezi. Na Joel machachari sana. Namba 14 anajaribu kutenga mguu. Anajaribu kuambia Biako kama mimi nafu hii ni goli. Usipoweka kipa wako vizuri hii inaingia ndani. Na Biako kwenye yupo anatetemeka kwamba tunakwenda kufungwa. Joel yule kiungo hatari sana, anajaribu kuangalia apige kona ipi, anajaribu kukunja lakini kipa katapika.
Free kick mbaya sana hizo.
Nani anamaliza, nani anamaliza, nani anamaliza? Anasema kwamba eti ni offside. Na amekuwa mgumu sana kumaliza, lakini Aza alikuwa hako sharp kumaliza mpira.
Nimesema mwana yemo rekodisha refu tuli ba kwa.
Na anajua kuambia refa kwamba ukuwe makini kuangalia offside. New Talent wanakuwa sana offside. Refa anasema kwamba msijali. Refa anaruhusu mpira uendelee na captain anakwenda kupiga kwa kasi na kamchezea faulu. Na kuna mshabiki analalamika kama hakuumizwa refa, nifanye nini? Hapa hapa kwenye Mr. Money TV unapata kila kitu, na mpira unakwenda kwenye upande wa Akron Revolution. New Talent wana mpira pale. Anajaribu kupiga kwa kasi lakini mpira umekwenda lakini haujafanya kazi yoyote, na Jerry Machachari kupiga pale bicycle lakini hajaenda nafasi. Wanao tena Revolution. New Talent anajaribu kunyang'anya mpira. Anajaribu kuangalia nani ampe, lakini mpira umeenda nje, ni mpira wa kutupa kwa mkono. Mr. Man, kama Mr. Man. Viburudisho vyote ni hapa hapa kwenye Mr. Money TV.
Bule ubu nyabile butoka. Sana sana mabali. Mwanangu. Na mwana bombi ole bosoka. Ole bosoka mwanangu.
Mr. Money kama Mr. Money. Wanao mpira pale. New Talent anajaribu kustruggle pale, anajaribu kuangalia lakini kaangalia namba 17 anapiga lakini kwa speed, lakini kipa kauruka lakini hakufika. Kipa kauruka lakini hakufika pale. Na mashabiki bado wanajipa moyo kwamba mechi ni yetu leo. Waseme wasiseme, tutawafunga na tanikanika yao tutachukua. Samani kwa Kiswahili kina broko broko. Na ni mpira wa kupigwa, captain anajaribu kuangalia pale namba 4. Anajaribu kuchukua. Na captain anajaribu kutenga pale. Anajaribu kuangalia upige kwa speed gani. Anajaribu kuangalia mpira. Wanampa kipa mpira wake kwenye goal ila ukeep for the next time. Na captain anaomba pale, ambaye ni captain machachari, captain wa timu. Kocha anamwamini, president anamwamini kwamba huyu hapa kapiti mtu, hapa piti mtu. Anajaribu kuangalia na upigo kwa mguu wa kushoto pale. Na namba 9 anajaribu kustruggle lakini kaugusa handball. Na mpira unaelekea kwenye upande wa Akron Revolution. Na anao pale namba 14 anaangalia namba nani, lakini kipa kasema tulia nao mimi unauweza, goli ni langu leo. Anaangalia mpa nani, anasukuma timu kwenda mbele, waende kushambulia. Na anaupiga kwa kasi ambaye namba 12 kwa piga kichwa pale. Naona pale namba 9 wa Akron Revolution ana struggle sana, ana nguvu. Power ana. Sijui leo hajapata chakula. Anajaribu kushuti kwa spidi vile. Amesema kwamba mimi Akron Revolution leo nitawaonyesha kama mimi ni namba ngapi. Maana mimi kuvaa jezi mgongoni nina maana yangu. Leo nitawashenyenta, nitawakamua, nitawanyonya nyonya. Lakini
Washimona tena mwena mpela bwana.
captain anajaribu kuweka pale, anajaribu kutenga. Anaupiga kwa speed kali. Anau kick out. Ambao ni Joro wa New Talent anao pale, anaangalia mpenani namba 11, namba 11 ambaye ni beki pale. Amempiga kitu nzuri, kitu nzuri. Amempiga kitu nzuri. Na ni mikono pale inaenda kupigwa.
Tonde bana banto. Mapampe mwedi ene.
Oh, saka, sana kwa kazi. Ni mpira wa kutupwa. Namba 9 anajaribu kutuliza pale, namba 9.
Ele yani ele yo.
Anampata namba 10, namba 10 anajaribu kukimbiza mpira. Namba 10 anao, namba 10 anao, lakini mpira umeenda nje. Ni mpira wa kutupwa.
Ah, ndachipangwe.
Na mpira ni 0-0 on both team.
Kumanga mai.
Timu zote mbili anajaribu kupiga pale bicycle. Mpira umeenda nje, ni bicycle kali sana. Na mashabiki wanajaribu kulalamika kwamba sisi ndo sisi. Mashabiki wa New Talent naona wanajigamba sana. Nao wanajigamba. Na mpira unaendelea kama kawa. Katikati pale. Namba 10, namba 22 anautuliza. 22 anaangalia mpenani. Lakini mpira umeenda ndivyo sivyo.
Namba 6 anajaribu kufuata mpira, namba 18 pale nao. Namba 22, namba 22, ampatie nani? Namba 22 anajaribu kuchukua mpira pale lakini kasimama. Namba 22, 22 nao. Anapata namba 11, namba 11 nao ni mpira wa kutupa. Anautupa pale kwa spidi. Ambaye ni namba 10 wa Akron Revolution, anaona pale ana struggle sana. Kama hajafanya mazoezi sijui. Namba 11 wa Akron Revolution anajaribu kutafuta mpira lakini namba 20 anao. Nani kamkokota, ni foul. Lakini refa anasema kwamba sijaona, nimefungwa macho, wameniroga, macho yameziba. Namba 14 anajaribu kuangalia pale, namba nani? Namba ngapi ule? Hajulikani kwa jezi. Namba 12, namba 10, 26, 26 anapata namba 10. Namba 10 anaangalia mpira nani? Ana mpira mzuri sana. Lakini namba 9 yuko sharp. Ambaye ni 24 anautuliza. Anapiga mbele. Akron Revolution anatuliza mpira mzuri sana. Wanacheza mpira mzuri. Wanaopiga pasi mwingi. Na New Talent wana mpira. New Talent anaangalia mpe nani? Anaangalia katikati, ampe nani? Namba 25, 25 anaangalia kwenye pembe kule na kama anacheza namba 10 27 ule, 27, 27 anaangalia mpe nani? Anapandisha. Mashabiki wanajaribu kulalamika kwamba ni offside. Lakini wanajaribu kulalamika, lakini refa anakwambia kwamba mimi sioni. Mimi ni kipofu, nimefungwa macho. Kocha anamuona kabisa. Anajaribu kuambia wajua wake wasipanic. Mpira ni wao. Game ni yao. Wanaimudu hii. Usikose mpira mzuri hapa hapa kwenye Mr. Money TV. Namuona pale Joel Machachari, Captain Machachari anaupiga pale. Anapata namba 11, lakini namba 11 amempiga kitu bomba. Namba 9 na mpira. Anaangalia mpe nani? Namba 20 anakimbiza mpira. Namba 20 anautuliza. Namba 11 pale. Ni mpira wa kutupwa.
Beno mbona motente tenta afro sana.
Namba 25 pale ana mpira, lakini ni mpira.
Bo penilo afro.
Naona mashabiki wa Akron Revolution wanajaribu kukejeli timu ya Afro United.
Siba
Na nasikia fununu za chini chini kwamba Akron Revolution wanakimbia mechi ya wao na Afro United. Wanakataa barua.
Bono ba mafoto
Wanakataa barua. Lakini sijui ni uongozi unasemaje kuhusiana na dabi yetu ya Akron kati ya New Talent na Afro United next week hapa hapa kwenye Mr.
anja mwanji kimwe na
Money TV. Na ni mpira wa kupigwa kwa kwenda upande wa Akron Revolution. Awa, tukile mechi zuku mwekona bena. Asa no, mama tena manga uni.
Ono mutenda manga.
No, kesa enye anya mingila omba ati ono no sako peta video live in.
Lusha.
Na ma keyboard yo. Keyboard cho tayari.
Mama tena manga bana.
Oyendelee na utaona muona vile yani na bali.
Sasa chini chumingela oh.
Ajali sauti kina usingi. Lazima batubongo batubamwe epa alo
Tenda.
Awa, saka saka saka.
alompila. Umato bunda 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 bunda.
Saka. Mbe. Chaka yano. Kama TV tunajaribu kugombana pale. Na mpira unapigwa pale. Captain anajaribu kutuliza. Anajaribu kuangalia pale, anapiga mbele. Ambaye ni 25 anacheza kwa kifua. Anajaribu kuangalia mpirani, anaupiga pasi. Lakini anao namba 25. Namba 25 anajaribu kupiga. Lakini amesema kwamba mimi nitajaribu na nitaendelea kujaribu kushoot mpaka nipate kitu hapa. Lazima mazao yangu yatavuna kitu. Jiwe moja haiwezi kuangusha embe. Lazima nipige mawe mengi. Na nikiangalia kwenye upande wa Revolution wanajaribu kuniangalia kama wataniua. Wataniua. Mimi kazi yangu ni kutangaza mechi na sina bifu na mtu. Namba 22 pale anajaribu kuangalia namba 9. Namba 11 anajaribu kuangalia lakini namba 10, namba 9 bila mchezea mazambi. Anajaribu kwa kukimbia namba 18, namba 18 anajaribu kukimbia, anajaribu kukimbia lakini mpira umemshinda speed. Anajaribu, anatakiwa apate mazoezi mengi. Apate pumzi. Na nikiangalia watangazaji kama watangazaji wanaangalia wana. Nikiangalia upande wa Akron Revolution bado mabencheri ni wengi nje. Na nikiangalia upande wa New Talent bado vile vile mabencheri ni wengi. Namba 20 22 yule ambaye alikuwa joueur wa Afro United amerudi kwa mkopo New Talent. Wamemchukua kwa mkopo. Namba 10 na mpira. Namba 10. Ile namba 9. Namba 9 alikuwa kumaliza, lakini namba 10 anaangalia tena auchukue vipi, lakini mpira umekuwa mgumu. Anao namba 10, namba 10, namba 10 ya struggle. Namba 10 na mpira. Namba 10 na mpira anajaribu kushoot lakini mpira umekataa. Anajaribu kurudisha nyuma ili ajipange tena upya. Wanasema kwamba wao hawaogopi Afro United. Wako tayari. Barua ipelekwe. Akron Revolution wanasema kwamba dabi ya Mr. Money TV ichezwe. Dabi ya Mr. Money TV ichezwe. Mnasemaje mashabiki? Kati ya Afro United na Akron Revolution. Tunajaribu kutafuta hiyo dabi lakini timu zote mbili hazijaelewana na mkataba upo. Ni mpira kwenda upande wa New Talent. Anao namba 24. Anaangalia katikati pale. Namba 22. Namba 25 anao wa New Talent. Anajaribu kukimbiza namba 22 anakimbia, namba 22 anakimbia na mpira. Namba 22 anao lakini namba 13 kautoa nje. Anasema mimi ndo beki chachari, beki mahiri, kocha ananiamini na president ananiamini, kamati kubwa inaniamini. Mimi nani sijiamini? Mimi ni nani sijiamini, eh? Tuangalie kuangalia mchezo wetu mzuri sana hapa. Na ni mimi tena kwenye mic za Mr. Money TV, has homeboy big voice Sata Garama aka host wa Mr. Money TV. Anajaribu kurusha pale, anajaribu kulalamika namba 22 kwamba ikagusa kwa mkono, anajaribu kulalamika kama apate penalty na mpira umetoka nje. Itakuwa ni corner kick na Joel pale kaumia. Anajaribu kumcheki afya yake. Afya ndio kila kitu, afu mengine baadaye. Na refa anajaribu kutenda haki kwa upande wake, japo ni wa hapa hapa wa New Talent. Na naona mashabiki wa New Talent wajaribu kukejeli mashabiki wa Afro United kwamba next week sisi ndo New Talent, tutawaonesha Afro sisi ni wakina nani. Kama tulivyowacharaza mwanzo, tulivyowakaanga, tukawapika, tukawaivisha. Na mpira unakwenda kupigwa pale, namba 6 anajaribu kuangalia, lakini namba 20 ngapi yule anao mpira? Namba 14, namba 20, namba 14, namba 25, namba 22 wa Akron Revolution, namba 9 wa Akron Revolution, namba 25 wa New Talent. Anaangalia, anampa namba 11 wa New Talent, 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 namba 11 wa New Talent anapiga nje, lakini kipa akauchukua. Alijaribu kucheza cheza kwa upande wake, lakini namba 20 ngapi ule? Namba 22. Namba 20, namba 14 nao. Anajaribu kuangalia, anajaribu kuangalia. Namba 11 mpira. Namba 11 mpira anajaribu kuzuia, lakini umekosa, umegonga mwamba, anajaribu kumaliza namba 25, lakini mpira umekuwa ukwenda juu. Mpira umepanda juu. Afanye nini? Hai wewe, ayato alonda, ayato. Ayato alonda. Huo ni msemo ambao tumepewa na Joel Machachari, kiungo hatari wa Afro United ambaye ni SK Goal Machine na soko ubaya, tunajaribu kumpa promo. Wanajaribu kukejeli mashabiki wa pande zote. Na nikikuwa juu headquarters za Mr. Money TV naangalia mpira kwa clear. Nani pale anajaribu kumpa mpira namba 20 ngapi ule? Amecheza foul. Na mashabiki kwa upande wote wanajaribu kulalamika, na vibe ni nyingi, vibe ni kali sana. Nani pale ana mpira? Anajaribu kuangalia pale. Ilikuwa foul, ni mpira wa kupigwa kwa mguu. Anajaribu kuutenga pale, ambaye ni kiungo hatari sana wa New Talent. Anaupiga mbele. Nani anao pale? Anajaribu kuangalia namba 22 na wa New Akron Revolution. Namba 25 anajaribu kupiga shuti lakini umekwenda ndivyo sivyo. Mpira ni mbaya sana na mpira ni mzuri. Nikiangalia pande zote mashabiki wana ha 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 ha. Wana struggle struggle. Wanasema sisi ndio New Talent. Wengine wanasema sisi ndio Akron Revolution. Tumetoka kwenye ubavu wa Akron, tunakuja kuwakilisha Akron yetu Ohio. Ni dabi kali sana ya New Talent. Nani ana mpira pale? 25 anajaribu kuangalia namba 9.
Namba 18 pale na mpira, namba 18 na mpira, lakini beki akauchukua, beki machachari wa New Talent. Anakuambia mimi ni beki mahiri sana. 24 na mpira, 24, 24 anajaribu kukimbia. Anajaribu, anapiga pasi kubwa sana. 25 na mpira, 25, 25 ampe nani? Anaangalia 24, 24, 24. 17 na mpira. Anampatia 24. Anajaribu kuangalia pale, anajaribu kupiga cross lakini kaupandisha sana, anajilaumu mwenyewe. Kocha amenifunza nini kwenye mazoezi? Kocha kaniambia nini? Nijifunze kushoot, lakini naona mguu wangu unitendee haki. Nifanye nini? Mimi kama namba 24. Na mpira ni mzuri. Mpira una fujo yote. Tukikimbia, tukiangalia upande wote, mashabiki wanazidi kuongezeka. Mashabiki ni wakali. Nikiangalia mashabiki wa Afro United na Akron Revolution bado wanaangalia mpira mzuri. Kumrazi ni mashabiki wa Akron Revolution. Madada wakali sana, wamependeza, wamewaka na jezi nzuri, yellow and blue. Tukiangalia mpira nao mchezaji namba 11 kiungo hatari, kiungo machachari, anampatia nani pale? Anao namba 9 wa Akron Revolution. Anaangalia nani pale? Namba 20 wa New Talent. Namba 20 wa New Talent. Namba 20 wa anajaribu kuangalia lakini Revolution anaona mpira. Anaangalia namba 25, 14, 18, angalia 25. Njoo, anamwambia njoo uchukue mpira. Anapiga mpira mzuri sana kwa namba 22, lakini mpira umenyooka, umekwenda kwa speed, umemshinda speed. Anatakiwa afanye mazoezi makali sana. Au anakimbia. Na usisahau alikuwa ni joueur wa Akron Afro United. So wamemchukua kwa mkopo, wamerudisha mchezaji wao. Alikuwa kiungo hatari, alikuwa anasumbua sana. Nikiangalia kwenye upande wa New Talent, mashabiki wanawaambia kwamba tutawafunga. Ni kamdomo tu, hawana lolote hawa. Bado ni new team. Vile vile kwenye upande wa Revolution wanakuambia sisi ndo sisi. Sisi ni timu ambayo tumefundwa. Tuna mazoezi. Namba 20 mpira na mchezo wa faulu. Imekuwa penalty. Clear penalty. Refa anasema kwamba ni clear penalty. Kamchezea faulu. Kamchezea faulu. Lazima nikapandisha kitambaa, anasema kwamba ni penalty. Lakini wajori wa Revolution wanajaribu kulalamika pale kwamba sio penalty. Anajaribu kutetea haki yao, lakini haki, refa anaangalia haki kama itapatikana. Tufanye nini? Sisi kama Mr. Money TV tuwapatie nini? Revolution anajaribu kujikosoa makosa ambayo amefanya pale. Na ulikuwa mpira amemchezea faulu, alisema kwamba amemchezea faulu. Mpira ni mzuri, mpira hauna kelele yoyote, mpira umetulia. Anaangalia nani pale, namba 17 akauchukua. Namba 17 anaangalia pale, kautenga mpira wake vizuri. Namba 17 kautenga mpira wake vizuri. Nikiangalia mashabiki wa Revolution ni wakali sana. Mungu awape nini jamani? Refa namba 17 ambaye ni Kado alifunga Afro goli moja mwaka uliopita, amejitenga kwenye mkwaju wa penalty. Na refa anamwambia niangalie mimi, nikipiga na unapiga. Kado kapiga mpira mzuri sana. Nifanye nini? Nimwetelee hii ni? Hii ndio new talent. Hii ndio new talent. Mabingwa wa Cleveland. Tuwapatie nini? Na wanakuambia kwamba next week tuko hapa hapa na Afro United. Tutawashenyenta, tutawaharibu sura mpaka wanyang'anywe tena viatu. Lakini nikiangalia kwenye upande wa Revolution wanazidi kujipatia moyo na wasikati tamaa. Wanazidi kuangalia makosa yalitokea wapi, lakini wanasema labda ni makosa ya refa, hajaona vizuri. Eti na wakwenda kuzanisha pale namba 9 ambaye namba 10 anaochezea chezea mpira pale. Anampatia namba 24. Kumlazi namba 16. Namba 10 na mpira. Anampatia namba 26. Anampatia nani? Namba 18. Lakini kachezewa mazambi pale, lakini refa hajaona. Namba 26, 26, lakini bado namba 26 kauchukua tena. Wanasema kwamba watu kila mama Fatuma, mashabiki wa Revolution wanamwambia refa ajaribu kuchezesha mpira kwa clear, asipendelee upande mmoja, atutendee wote haki. Haki ni haki, sote ni binadamu. Captain anajaribu kulalamika pale, wanamtuliza.
Captain anajaribu kulalamika pale kwamba ni mazambi lakini haoni. Refa kaziba macho. Sijui kaongwa ama nini. Na pale refa anajaribu kuangalia kosa imetokea wapi, kama kuna uwezekano mchezaji agomboleshwe kuingia mwingine. Sisi kama Mr. Money tuko hapa kuwapatia kila kitu, bila kusahau New Talent anaongoza kwa goli moja la penalty na Revolution ako na goli 0. So tuangalie mpira, bado ni first half, lakini bila kusahau labda wanaweza rudia na comeback kama Revolution. Najua kazi yao sio kazi ndogo sana. Revolution wana magoli mengi sana, hawa jamaa nawaamini sana. Wakianza funga hivi wanafungaga 9 kuendelea na wanajitumaga sana mabwana. Wana jezi nyekundu. Wanakuambia sisi tuna jezi ya njano. Tumevalia green, green and yellow. Hii ni kick out. First half. Na mpira ni upande wa New Talent wanaongoza kwa goli moja, upande wa Revolution wana goli 0. Yaani ni sifuri. Tuwapatie nini sisi? Naona pale mpira refa anajaribu kuangalia kosa kwa pale mpira urudie tena mpira uanze mwanzo. Na anajaribu kuwaita pale. Anajaribu kuwaita lakini waanzishe mpira. Let's take a break as Mr. Money TV. We'll be back. We love you. Na New Talent namba 22 anakimbia pale. Ambaye namba 4 anakuambia uchukue mpira hapa. Mimi ndo beki machachari. Kocha ananiamini, president ananiamini, uongozi mzima unaniamini. Mimi ndo captain wa Revolution. Haunipiti. Na Revolution wanajaribu kutuliza mpira mzuri sana. Wanajaribu kutuliza mpira na wanacheza kadri wanavyoweza. Na ni mpira wa kutupwa. Ni mpira wa kutupwa pale. Ni mpira wa kupigwa kwa kasi sana. Ambaye ni beki namba 4 anaopiga kwa kasi, anaangalia na namba 9 pale, namba 9 anaangalia, lakini mchezo wa foul ambaye ni namba 10. Na anajipanga pale namba 10. Anashuti kwa spidi. Anaangalia namba 18 kule. Lakini mpira kumfikia 25 na mpira pale. Anarudisha 11, 11 namba 2 anachukua New Talent anachukua. Lakini mpira umetoka nje, ni mpira wa kurushwa kwa mkono. Ambaye ni Joel Machachari, namba 7 wa Revolution ambaye ni Moses. Anakuambia wao wakicheza na Afro United watapiga goli moja tu na mchezo utarudiliwa hiyo siku. Wakishafunga goli na mpira unaisha hapo hapo. Anajaribu kushusha suruali au kaptula. Anapiga ambaye inaitwa Katakei au Mr. Debe. 24 pale. Namba 22 ana mpira. Anaangalia mpe nani? Namba 4 pale, 25, 25 anazipa. 25, 12 ana mpira. Lakini Revolution anakuambia sisi tutauchukua mpira wetu. Lazima leo mlale. Namba 7 ana mpira pale. Anajaribu kumpeta namba 9, namba 9, namba 9, lakini namba 22 ana mpira, 22. Anapata namba 11 lakini namba 11 mwenda nje. Namba 12 anajaribu kutupa kwa mkono pale. Anaangalia Jwere hatari aliyefunga goli la penalty. Alijitenga ambaye anaitwa Bwana Kadu. Namba 17 mgongoni.
Nakwambia mimi ndio kiungo hatari sana, mnikabe sana, lakini mimi nyavu nitazitikisa. Namba 12 anajaribu kutupa kwa spidi. Naona beki mahiri wa Revolution anajaribu kutoa, lakini namba 7 pale wa Revolution, naona mpira umerudishwa, amecheza foul. Ilikuwa offside. Namba 7 pale anajaribu kulalamika refa kwamba eti nimefanya nini mimi, sijafanya dhambi. Nikiangalia kwenye upande wa Akron Revolution wako vizuri bado, na upande wa New Talent bado wako vizuri. Mpira unapigwa kwa spidi pale, ambaye namba 15 na namba 7 anajaribu kupambana kwa hali yake, anapiga crochet kali sana, lakini mpira hujamshika kwenye mguu. Ambaye ni namba 6 New Talent ana mpira. Namba 14 wa New Talent ana mpira, anaangalia namba ngapi pale, anao namba 11 wa Revolution, namba 10, namba 10 wa Revolution ana mpira, namba 10 wa Revolution ana mpira, ana mpira namba 10 ambaye ni Chibu, Chibu na mpira, Chibu, Chibu, Chibu anajaribu kushuti lakini kipa akachukua. Amesema mimi ndio kipa, kocha kaniamini mpaka kuniweka kwenye goli. Amejitahidi sana Chibu, anajaribu kujituma. Mpira nao Chibu kawashika tena. Chibu anaangalia nicheze nini, nimpe nani? Anajaribu kuangalia katikati lakini namba 7 ameacha mpira. Beki machachari sana anautuliza. Na namba 17 kamchezea foul. Sisi kama Mr Money, uondo ni kila sehemu. Na nikiangalia mashabiki wamependeza sana wa Revolution. Anajaribu kupiga kati pale. Anaangalia beki kaushika kwa kifua. Na utuliza, anakimbia nao. Anajaribu kuangalia namba 11 yuko wapi? Anampatia namba 11 katikati. Namba 11 anajaribu kuangalia namba 12 ampatie. Anaangalia ampatie na 25. 25 kauchukua. 25 na mpira, lakini beki ambaye anasema ni beki machachari wa Revolution, kocha anamwamini sana. Ndio maana akamweka kwenye kikosi cha leo. Ndio maana kaanza mechi. Kauchukua, kaunyevua, kaudadavua. Namba 14 na mpira. Anajaribu kucheza pale. 14 lakini mpira umemkataa. 16 na mpira wa Revolution. Anajaribu kupiga mbele kwa speed, ambaye namba 9 anaangalia. Namba 7 pale kaupita lakini sio vibaya. New Talent wana mpira tena. Namba 22 pale anaangalia, ampe nani? Anampatia tena Chibu. Chibu na mpira. Anatoa good pass. Good pass kwa namba 7. Namba 7 anajaribu kustroke pale lakini beki machachari kamchezea. Kamchezea foul. Kamchezea namba 10 wake foul. Kamchezea namba 10 wa New Talent foul. Kamchezea foul namba 20 kumzazi, kwa namba 20 kumlazi. Kamchezea foul. Nani? Ni mpira wa ni corner kick. Corner kick. Revolution anajaribu kujitafuta. Na nakwambia sisi kama Revolution lazima leo New Talent mtalala. Mpende, msipende, mtake, msitake.
Ni motenda ino. Ni motenda ino. Lempeno na lwetana wesho kala beshio mwino. Lobelo ma he cha bundio makolo.